Anazungumza nasi kwa njia mbalimbali. Leo nitakupa ishara kadhaa hizi saba uzijue kuwa ni sauti ya Mungu. Je, swali, unajuaje kuwa Mungu anazungumza na moyo wako? Jibu lake ni simple. Ikiwa unachokiona au kuhisi kinaendana na neno la Mungu, hilo ndio jibu lake. Maana chochote unachokisikia ama utachosikia hakiendani na neno la Mungu, usikifuate. Na utakachosikia kinaendana na neno la Mungu, yani kinaendana na maandiko ya Biblia, hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Biblia ni sauti ya Mungu iliyoandikwa kwa ajili ya maonyo na kutuongoza sisi. Kitu chochote kinachotambulika ni dhambi katika Biblia bado ni dhambi hata leo. Kila andiko kwenye Biblia lina maana kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ndugu mpendwa, hii ni ukweli ulio wazi na ndio maana Biblia ipo hadi leo bila kujali maoni ya jamii inayotuzunguka kwamba karne yetu au wakati huu wetu wanakichukuliaje kitu ambacho kimekatazwa au kimeonekana ni dhambi kwenye Biblia. Bado ni dhambi na hakita change na hakitabadilisha chochote. Hii ndio sababu ni muhimu kujifunza neno la Mungu kwa undani na kujua mapenzi yake. Unapojifunza Biblia kila siku na kutumia muda pamoja na Mungu, ndipo utakapokuwa karibu na Mungu zaidi na kujua mapenzi yake kikweli kweli. Zaidi ya hayo, kadri unavyokuwa ndani ya Kristo ndio unavyoweza kutambua vyema sauti yake ama ishara yake. Namba moja, ishara itakayokuleta yani sauti ukisikia inakuleta karibu zaidi kwa toba. Kama unasikia sauti, either umesikia mahubiri, ndoto au ghafla moyoni unasikia kutubu mambo fulani unayoyatenda, basi usipuuze, ni sauti ya Mungu. Tubu, fungua moyo, umpe nafasi na anataka sisi sote tuingie mbinguni, hataki kuona kondoo yoyote akipotea. Ni sawa na kisa cha mwana mpotevu, yeye yupo siku zote mikono wazi tayari kutukaribisha tena wakati wowote tunaporudi kwake. Mungu daima ni mwaminifu na mwenye rehema. Biblia inasema katika Ufunuo 3 mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake na kula pamoja naye. Kwa hiyo kama unasikia sauti inakwambia inakuvuta kutubu kwa chochote ambacho umeshakifanya ama unachokifanya, ujue hiyo ni sauti ya Mungu, usipuuze. Namba 2, unasikia jambo hilo hilo kwa wengine. Wakati fulani Mungu anaweza kuthibitisha kile alichokisema kwetu ama ujumbe kutufikia kupitia watu wa karibu wenye hekima na busara waliotuzunguka. Kwa hiyo unaposikia jambo lile lile kutoka kwa wengine, unaweza jipa uhakika ni Mungu anasema nawe. Inapendeza kuwa Wakristo kuwa na jumuiya ya waumini wenzetu. Sio lazima msali pamoja ama msali kanisa moja, bali namaanisha uzungukwe na watu wanaomjua Mungu, wanaoweza kukutia moyo na kukusaidia kiimani pale unapodhoofika ama unaposikia kuanguka. Tusome wa Tesalonike wa kwanza 5 mstari wa 11 inasema, kwa hiyo farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Mstari wa 12, lakini ndugu, tunataka mtambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Kwa Kwa hiyo kama watu wanaokuzunguka wanakuambia kitu kile kile, yani kama wewe unaonekana ni mtu fulani ama unatakiwa kufanya kitu fulani, basi usipuuze hizo sauti, kwa sababu ni sauti za hekima na ni sauti za watu watumishi wa Mungu au watu wanaomjua Mungu, kwa sababu Mungu anazungumza kupitia watu wanaotuzunguka. Namba tatu, inakupa amani. Moja ya ishara ambazo Mungu anazungumza nawe ni wakati kile unachokisikia katika moyo wako kinakupa utulivu wa akili na moyo. Elewa kuna utulivu badala ya kuchanganyikiwa, kabla ya kuchanganyikiwa, yani ujielewi kwamba nini ufanye, na kuna ile una kitu kinakusukuma moyoni na ukikiwaza kukitenda unasikia utulivu kabisa. Mpendwa mtumishi wa Mungu, sehemu pekee isiyokuwa na kudanganya ni moyo. Moyo siku zote haudanganyi. Ukisikia moyo unakupa amani, hujue ni amani ya kweli na akili inatulia. Kuhusu Mungu anaposema nawe, hakuna kuhisi unakosea, yani unakuwa na uhakika na unachokisikia na kufanya. Mungu anaahidi kutupa amani ipitayo ufahamu. Kwa hiyo, ikiwa kile unachokisikia kinakukosesha raha na amani, basi hakitokani na Mungu. Wafilipi, tusome Wafilipi 4 fungu la 7 mpaka la 9 linasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa, sifa njema, ikiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyaona na kuyasikia kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo tunapoongelea amani ya moyo, moyo na akili mara nyingi huwa vinabishana kama umeshawahi kufuatilia. Unakuta moyo unakwambia hichi kitu ni sahihi, lakini akili inakwambia hichi kitu si sahihi. Kwa hiyo kama inafikia muda unapata amani ya moyo, yani ukikumbuka kitu fulani au unatakiwa ufanye kitu fulani kinakupa amani na utulivu, basi hiyo ni sauti ya Mungu. Acha kusikiliza akili, sikiliza sauti ya Mungu kupitia roho yako. Namba 4, imani yenye nguvu ghafla. Ndugu mpendwa, Mungu huzungumza na watoto wake wakati mwingine kwa sauti ya ndani ya moyo. Hii inaitwa ufunuo. Anaweza kusema nasi kwa sauti tulivu na ghafla unakuwa na nguvu na imani ya kufanya hicho ulichokisikia sauti ya rohoni, ama ufunuo ufanye na inakuzuia kupuuza. Mfano inakwambia, sauti inakwambia fanya kitu fulani au anza uinjilisti ama nyanyuka nenda sehemu fulani, na unasikia unasukumwa na kile kitu. Hiyo inakuwa ni sauti ya Mungu kukuonya au kukwambia fanya kitu fulani. Mfano, kuna siku moja nilikuwa sijalala mpaka usiku. Ghafla nikasikia sauti inaniambia amka, nenda kaangalie chumbani kwa watoto waamshe. Sikujua nini kinaendelea, ila nilivyosikia ile sauti inaniambia tu amka, nenda kaangalie watoto. Nikanyanyuka, sikutaka nibishane na sauti mara mbili, nikanyanyuka nikaamsha watoto, nikawaambia tokeni. Yaani nilitafuta tu sababu ya kuwatoa kule chumbani. Kwa kweli sikujua hata ni sababu gani, ila niliamka tu nikamwambia wewe fuata kitu fulani, wewe fuata kitu fulani. Kumbe ndani ya roof ya ceiling board kulikuwa kuna bomba limepasuka, manake kuna bomba la maji yanayoingia bafuni limepasuka.
Na alikuwa anavuja kule juu, kumbe ceiling board imeshaloa kote pasipo sisi kujua. Yaani ile nawaambia watoke watoto, wakaondoka wote chumbani, ile wanaondoka tu ghafla kama dakika 5 lile lufu yote ikashuka mpaka kitandani kwao, ikafunika kitanda kizima. Sasa nikajikuta nasema asante Mungu, kwa sababu hii sauti ningeipuuza, nikasema acha nilale, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kupitia usingizi, sijalala ni muda sijalala, ila ndo naanza kupitia usingizi. Kwa nini hii sauti inakuja? Ningeipuuza nikaendelea kulala, ina maana ningekuja kusema nilijua. Kwa unajua siku zote kama nilivyoanza kusema kwamba moyo ndio una communicate na Roho Mtakatifu, moyo ndio unaongea na Mungu. Ina maana ningekuja kusema tu kwamba nilijua tu sauti iliniambia, nikapuuza. Ila kwa hiyo pale nilikuwa nimeambiwa niamke kuwaokoa wale watu. Kwa hiyo inakuja kwamba unaposikia imani, yani imani inamaanisha kwamba yani kuna nguvu ya ziada inakusukuma fanya kitu fulani au amka uende sehemu fulani. Usipuuze, ujue ni sauti ya Mungu. Huwezi jua inakunyanyua uende ukafanye kazi gani ya Mungu au kuokoa roho za watumishi wa Mungu ama watoto wa Mungu. Haya, hii moja kwa moja ilikuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu. Kwa hiyo unaposikia usipuuze, ndugu mpendwa, hiyo ni Mungu anaongea na wewe, ama tuseme Roho Mtakatifu anaongea, Roho wa Mungu anaongea na wewe. Aya, namba 5 ni msukumo mkali wa kuomba, kujihisi una uwepo wa Mungu wa ghafla. Hamu ya kuomba ni moja kwa moja ya ishara ya Mungu anazungumza na anataka kuongea na wewe. Hii inaongelea kwamba ukiachana na muda ambao umejiwekea kwamba muda fulani nitaomba na saa fulani nitasoma neno la Mungu niombe. Lakini hii ghafla unahisi hata kama unatembea barabarani unasikia tu kwamba mbona nina uwepo wa kuomba, nahitaji kuomba. Inakuhimiza kuomba. Ndugu mpendwa, usipuuze. Ni Mungu anasema nawe. Unaweza kuwa kuna vitu juu yako ama juu ya watoto wako ama juu ya watu wa karibu yako, wapendwa wako, kinafanyika na mamlaka ya shetani. Roho wa Mungu anakuhimiza ingia kuomba. Popote ulipo, acha unachokifanya ama tenga kamuda, kaa sehemu, omba. Hata kama unafanya shughuli zako, ingia kwenye uwepo wa Roho, uwepo uliokuita. Unasikia nina uwepo wa Mungu, nahitaji kuomba. Anza kuomba muda ule ule hata kama unatembea, kwa sababu huwezi jua umeamshwa uombe kupitia usaidie wangapi bila sisi hatujui. Usiondoe ishara hii ikikuijia, haijalishi umechoka kiasi gani. Ishara hii ikikuijia muda wowote usipuuze na uombe. Neno lake linasema katika Mathayo 26 fungu la 41, inasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo roho inaweza ikawa inakutuma omba, lakini mwili unakuambia nimechoka, nikifika nyumbani nitaomba. Ndugu, usipuuze muda huo huo, wakati huo huo, fanya kile ambacho Roho Mtakatifu anaongea nawe. Namba 6, inakuongoza katika kusongesha mbele Injili. Kuna muda unasikia kitu ama sauti inakusukuma kufanya Injili ya Bwana kwa namna yoyote, yani haijalishi ni unatakiwa ufanye nini, lakini ni katika kurudisha kondoo wa Mungu zizini ama kuokoa roho za watu. Unaweza ukajiuliza, hapana, labda tu hii wazo mbona tu limekuja na wakati mimi sio mwinjilisti, mimi sio mpasta, mimi sio mtumishi wa Mungu yoyote. Usipuuze, hii inakuwa ni sauti ya Mungu anazungumza nawe. Agizo kuu la Mungu ni sisi kuhubiri Injili kwa kila mtu. Haijalishi wewe ni pasta ama ni wewe ni mtu wa kawaida, lakini misheni yetu yote hapa duniani ni kusambaziana neno la Mungu. Kwa hiyo unaposikia sauti hii hapo usipuuze. Petro wa pili 3 fungu la 9 na kuendelea inasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote waifikie toba. Kwa hiyo mpendwa, usishangae kusikia sauti hii. Mungu anaweza kutumia yoyote kutangaza neno lake ili watu wamjue ama waliopotea wamrudie. Watu namaanisha kwamba hata matendo yako, umeambiwa ufanye kitu fulani na umesikia roho inakwambia ufanye kitu fulani, na kile kitu kinawakilisha matendo mazuri ya Mungu. Watu wanaweza wakamwona Mungu au wakamjua Mungu ama wakamrudia Mungu kupitia matendo yako, kupitia maongezi yako, kupitia chochote unachokifanya kwenye jamii, kuanzia ndani mwako mpaka kwenye jamii, popote unapoenda. Kwa Mungu anaweza akakutumia, na unaposikia sauti hii usipuuze. Namba 7 na namba ya mwisho ni vizuizi ama kupotoka. Moja ya ishara ambazo Mungu anaweza kuzungumza na wewe ni pale unapopitia changamoto nyingi ama kupata vizuizi ama misukosuko kwenye kila unachokifanya katika maisha yako. Hii inaweza kuwa ni Mungu anakuonya dhidi ya ukifanyacho ama mtu fulani. Inaweza kuwa ngumu sana kutambua ama kuamini kwamba ni sauti ya Mungu. Muda mwingine unakuta tunang'ang'ana kufanya maisha fulani ambayo kwetu sisi tunaona kwamba yani nikipita njia hii hapa ndio nitafanikiwa, lazima nipite njia hii hapa. Vitu vyako vinakwama au biashara inakwama unayoifanya, lakini bado unataka unyanyuke uendelee nayo tu, inakwama mara ya pili, unataka unyanyuke tu uendelee nayo. Muda mwingine unapita hata njia zisizofaa kwa sababu unataka ufike kile ambacho unakitaka wewe bila kuuliza Mungu ama bila kusikiliza sauti ya ndani ya moyo wako inasemaje. Na muda mwingine pia unaweza ukawa unapitia matatizo fulani kwenye maisha na bado umeng'ang'ana nayo tu, au labda uko na mahusiano na mtu fulani, bado umeng'ang'ana naye, mnapitia changamoto, hamsikilizani, mnagombana, mnafanya nini. Badala urudi uulize hii ishara ni ishara ya nini, wewe unasema tu lazima nifike tu, lazima ni wangu tu huyu. Kumbe Mungu anakupa ishara au anakuongea na wewe ubadilishe mwenendo. Mpendwa mwana wa Mungu, unapopata ama kupitia changamoto hizi ama nyingine ambazo unazijua wewe, ni vizuri kwa kila unachogusa, ni vizuri urudi umuulize Mungu. Piga magoti, muulize kama hauna uhakika, kisha sikiliza moyo unakupa amani kwenye jibu lipi. Huu sio muda wa kuanza kubishana kati yako wewe na akili yako, maana siku zote moyo husema ukweli na akili hubishana. Baada ya kusikiliza moyo wako unasema nini, haraka haraka badilisha mwelekeo, badilisha mwenendo na kwa unachokifanya au kwa kile ambacho umekishikilia. Yeremia 29 fungu la 11 na kuendelea mpaka la 14 linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Namba 12, nanyi mtaniita nitakwenda, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Namba 13, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtapomtafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka. Kwa hiyo unaweza kuwa unapitia vizuizi ambavyo yeye mwenyewe karuhusu upitie. Unaona hapa anasema kwamba anaweza kukurudisha kule alikoruhusu uchukuliwe mateka. Inawezekana karuhusu wewe upitie changamoto fulani ili utoke pale. Kwa hiyo anaweza akakurudisha kule kwenye mstari uliokuwa umeanzia na kukuweka njia sawa kama utamsikiliza. Kupitia vizuizi hizi ama misukosuko ama kukatishwa tamaa, unakuta ndio baraka yako.
Ama ishara ya Mungu anaongea na wewe, maana ana kitu bora zaidi alichokuandalia, ana mipango mikubwa zaidi ya hiyo unayoiwaza wewe. Kwa hiyo usipuuze ishara hii. Soma Wakorinto wa kwanza fungu la 2 mstari wa 9 na kuendelea, unasema kwamba anatuambia kwamba lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala halikuyasikia wala kuyaingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo ndivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Ndio maana nimekuambia hapo juu kwamba unapopitia changamoto au kitu ambacho unaona kabisa kwamba huelewi, rudi kamuulize Mungu, hii ni ishara ya nini? Hii ni ishara, je, ni kutoka kwako na ninatakiwa nifanye nini? Kwa sababu hapa nakwambia kabisa kwamba ametufunulia Roho Mtakatifu kutufunulia kuona ishara zake. Ametupatia Roho Mtakatifu kutueleza hata kama ni fumbo. Kutueleza linamaanisha nini ili tuendelee na maisha yetu. Sio tu kila utakachoona unapitia ukasema kwamba labda ni Mungu, ni ishara ya Mungu. Hapana. Rudi kwenye magoti, sikiliza na Roho Mtakatifu anakuambia nini, Mungu anasema nini kupitia Roho Mtakatifu. Asante sana kwa kunisikiliza ndugu mpendwa. Tafadhali karibu tena. Subscribe na bonyeza kengele kwa mafunzo mengine ya kuishi katika neno la Mungu ili tupate kumjua na tupate na amani, maana neno lake linasema tumtafute kwanza ufalme wa mbingu na haki zote, na mengine atatuzidishia. Asanteni sana.